Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Watu wa kaunti ya Bomet waimba nyimbo za kusema William Ruto one term baada ya Riggy G kutua eneo lile alipokuwa anaelekea Kisii, mahala ambapo muungano wa upinzani wapo na function kwa siku mbili. Hii inaashiria nini? Inaashiria watu wa Bomet, our friends Kalenjins, hawataki William Ruto. Kama ingekuwa ni watu ambao wanapenda serikali hii ya William Ruto, hata kukaribisha Rigathi Gachagua hawangeonekana, hata kumkaribisha hawangejitokeza, hata kusikiliza Rigathi Gachagua hawangemsikiliza. Gachagua alikuwa ameandamana na Kalonzo, viongozi wengine kama vile akina Matiang'i, akina Eugene Natembeya. Iwapo wangekuwa wanataka William Ruto hawangesikiliza Rigathi Gachagua. Naomba uweze kusikiliza hizi nyimbo na nitakueleza ni kwa nini.
Harambee! Mgari muko UDA? Mgari muko UDA? Iende isiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, ndio mpate viongozi bora bila kuibiwa tikiti, muingie chama chetu cha kitaifa, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Mimi nimefurahi sana. Harambee!
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Tumesikizana watu ya Bomet, kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis, ako kwa hii kamera, mwambie wewe Ruto, wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi ingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Tumemwambia tu, hujamwambia? Tumekubaliana? Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Faruk amekula na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kuna kitu mmekula? Huyu jamaa anataka kiti? Anataka kiti? Kiti gani anataka? Eh? MCA, pandisha hapo. Panda hapo juu. Panda hapo. Wacha apande. Haya, panda hapo. Haya, ongea kutoka hapo. Panda hapo juu, panda hapo juu. Haya. Haya, ongea kutoka hapo.
Bas. Harambee! Harambee! Kwanza kabisa napenda nikushukuru aliyekuwa deputy wetu Rigathi Gachagua. Karibu sana Bomet. Karibu sana Kalonzo Musyoka.
Mahala ambapo tumefika, yule mwenye bado hajaweza kuamka agundue kwamba hii serikali iweze kawasaidia wananchi, basi yuko na shida.
This is Bomet, sio AI. This is Bomet. Na Gachagua aliweza kulakiwa kwa shangwe na nderemo. Tafadhali kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, bonyeza kengele, alafu sambaza hii kanda. Tafadhali like video kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kunisapoti mimi Bwana Ezra. Mtazamaji wangu, usifikiri kwamba hata eneo la Rift Valley waliweza kusikia vizuri kipindi ambapo William Ruto aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Ndio tunajua wanaume tunakosana hapa nje. Kuna differences ambazo zinatokea, lakini wazee wangekuwa involved, kama ni wazee kutoka mlima na wazee kutoka Rift Valley, wakuje waketi wajaribu kuwaleta pamoja, waone shida ilitokea wapi, watatue. But William Ruto alikuwa na haraka ya kumuondoa Riggy G madarakani. Hata watu wa Rift Valley na wao waliona jinsi ambavyo Ruto alitembea na Riggy G wakipiga kampeni. Riggy G akajitolea kupiga kampeni ila akaondolewa madarakani. Iwapo Uhuru Kenyatta angekuwa na ile mbio ambayo William Ruto alikuwa nayo ya kumuondoa Rigathi Gachagua, basi William Ruto sasa hivi hangekuwa rais. Sio eti kwamba Uhuru Kenyatta alishindwa, ni vile tu Uhuru Kenyatta hakuwa anataka mambo mengi. Hakukuwa anataka kipindi ambapo anaondoka madarakani achukiwe na wananchi. Sasa hivi ni wanasiasa ndio wanachukia Uhuru Kenyatta, si wananchi. Uhuru Kenyatta is loved countrywide, lakini wanasiasa wasipotamka jina la Uhuru Kenyatta hawatasikia vizuri. Sio eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameogopa kumuondoa William Ruto madarakani, ni vile ambavyo hakukuwa anataka siasa za chuki. Kaona tu wacha muache afanye mambo yake. Lakini William Ruto akakuwa na mbio ya kumuondoa. Usifikiri kwamba hata Rift Valley wanafurahia, hawajaweza kufurahia. Number 2, watu wa Rift Valley wanasema kwamba hawajaweza kufanyiwa maendeleo, na William Ruto huwa anaenda eneo lile kwenye hafla za kanisa, lakini maendeleo hayawafikii kwa ground. Angalia barabara ambazo ziko upande wa North Rift, South Rift, mbovu. Kipindi ambapo mtu amechaguliwa, angalau anapaswa kujenga hata nyumba yake, ili wageni wakimtembelea angalau wanaona amejenga nyumbani kwake. Sijasema eti kwamba William Ruto ajenge nyumba ndio watu wakikuja wamuone, hapana. Anapaswa kupeleka maendeleo ndio hata wanasiasa wengine wakienda pale wanasema, oh, ameunda nyumbani kwake. Ameanza kuunda nyumbani kwake. Atapeleka maendeleo mahali kwingine, maendeleo mahali kwingine. Lakini akienda upande wa North Rift na South Rift ni kanisa. Nilimsikia Sudi akisema ndio William Ruto hakuchaguliwa akuwe rais wa kale. Hatujakataa. Lakini hata wao wanataka maendeleo. Hiyo ndio imefanya mpaka wananchi wamemwagika kwenye hafla ya Riggy G na kuweza kuimba one term. Jambo jingine hapa nje, mimi nina marafiki wengi sana. Watu wengi wamesoma, vijana wengi wamesoma, wamehitimu kutoka vyuo vikuu, wako na degrees mbalimbali, wako na diplomas, wako na certificate, masters, bachelors, lakini kazi hamna. Unajua sometimes huwa naongeanga na vijana wenzangu hapa nje mpaka naonea Kenya yetu huruma. Kijana anakuambia kwamba niko na degree, niko na masters, niko na bachelor, lakini hakuna kazi Ezra. Nimejaribu kuzunguka kwenye makampuni mbalimbali kutafuta kazi, hakuna Ezra, hakuna kazi. Na kipindi cha kampeni tuliweza kuahidiwa kwamba tutapewa kazi, lakini Ezra, kusema ukweli, wanasiasa walitudanganya.
The same as jinsi ambavyo vijana wa Mount Kenya wanataka kazi is the same as vijana wa Rift Valley wanataka kazi. Tuliweza kudanganywa kipindi cha kampeni, wanasiasa wao wameingia madarakani, wanakula vizuri, watoto wao wanaendesha magari makuu makuu. Niliona watoto wa William Ruto bana, siku hizi wanatembelea magari, unasikia 90 million, sijui 90 what, mpaka unashangaa hizo pesa zinatoka wapi bana. Corruption ni jambo lingine ama jambo jingine ambalo limeweza kufanya wananchi hawataki serikali. Mfano kama leo kwenye gazeti la Daily Nation limeweza kuangazia jinsi ambavyo bilioni 11 zimeweza kuibwa kutoka kwa hii Talanta Stadium ambayo wanajenga. Alafu unapata mama mwingine hapa mwenye anaitwa Gladys Shollei anasema kwamba Wakenya musikasirike eti kwamba pesa zimepotea, eti bado hiyo ripoti haijafika bungeni, tuipitie tuone iwapo pesa zilipotea. Bunge gani hili? Bunge ambalo limenunuliwa ndiye anasema eti kwamba hiyo ripoti kwanza ifike bungeni waikague. Pesa zimepotea. Imagine 11 billion zimepotea kutoka kwa Talanta Stadium. 11 billion zingine zikapotea kutoka kwa SHA. Pesa zingine zikapotea kipindi ambapo walikuwa wanaleta mafuta hapa nchini ya kupikia. Kwa hivyo hii serikali iliingia madarakani kuunda pesa na wala sio kumfanyia mwananchi kazi. Sijui wazo lako ni lipi? Mwisho, wabunge wa Rift Valley wamerelax, hawataki kuleta maendeleo. Kazi yao bora wanaimba two term, hakuna maendeleo ambayo wataleta. Hayo ndio yameweza kukasirisha wananchi. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki.